Mashehe badala kutuongoza sisi tusiojua, mashehe badala kutufundisha namna ya kufunga, mashehe badala ya kutufundisha namna ya kuhiji, mashehe badala ya kutufundisha tabia njema, wamekalia wao kwa wao kujibizana. Hii ni hasara ambayo leo tunaiona katika umma wetu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه، واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Allah kwa haki ya kumcha, tuzishukuru neema zake wala tusizikufuru, tuyafuate yale aliyotuamrisha na tuyawache yale ambayo ametukataza. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na liwepo kundi miongoni mwenu ambalo litawaita watu katika khairi na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndugu zangu, tumeanza na aya hii kwa sababu maalum. Mwenyezi Mungu anatuambia tuamrishane mema, tukatazane yaliyokuwa mabaya, tupigane katika dini ya Mwenyezi Mungu, tuitangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Na akasema mwisho wa aya, wa ulaika humul muflihun, hao watakaofanya kazi hiyo ndio waliofaulu. Nini maana ya kufaulu? Kufaulu maana yake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, huko ndiko kufaulu. Lakini sisi tunatizama masuala ya kidunia ndio tunayaona kwamba hii ndiyo falah, huu ndio kufanikiwa, huku ndiko kuongokewa pale mtu atakapokuwa na mali, Atakapokuwa na cheo, atakapokuwa amemiliki kadha wa kadha wa kadha. Sisi hatuangalii kwamba kufaulu ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiangalia hata katika mitandao ya kijamii, baadhi ya mashekhe wanaacha kazi hii, wanaacha kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, lakini wanafanya kazi ya kufuatana wao kwa wao. Kuna ugonjwa sasa hivi katika mashehe unaitwa raddi. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii utaona raddi kwa shekhe fulani, raddi kwa shekhe fulani. Kazi yao imekuwa ni kutafuta nani kasema nini ili nimpe jibu, lakini kazi ambayo walipaswa kuifanya ya kuulingania umma wanaiona kwamba haipo tena. Kazi yao wao ni kujibizana wao kwa wao. Taban, huu ni msiba ambao sasa hivi ndio unapata nguvu zaidi. Mashehe badala kutuongoza sisi tusiojua, mashehe badala kutufundisha namna ya kufunga, mashehe badala ya kutufundisha namna ya kuhiji, mashehe badala ya kutufundisha tabia njema, wamekalia wao kwa wao kujibizana. Hii ni hasara ambayo leo tunaiona katika umma wetu. Mtu anaweza kakaa akaona watu wametulia, hakuna migongano, hakuna mzozo, anakuwa yeye ndiyo sababu ya kuanzisha mzozo ili watu waingie kazini, na ndio umekuwa mtindo sasa hivi. Hii ni kwa upande wetu sisi Waislamu. Sasa watu wanaitafuta dini ya haki, sisi tumekalia kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kule watu wamechoka, wanaitafuta dini ya nini? Ya haki. Watu wanasilimu, watu wanasilimu mpaka utaogopa. Sisi Waislamu tumekalia mizozo, lakini tizama Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje baada ya kutuambia kwamba tufanye kazi yake, sisi tukishindwa, yeye Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tawallaw, ikiwa mtakengeuka, ikiwa mtajirudisha nyuma, yastabdil qauman ghairakum, Mwenyezi Mungu atabadilisha kaumu ya watu wasiokuwa nyie ili waifanye kazi yake. Thumma, kisha hawa watu la yakunu amthalakum, hawawezi kuwa sawa na nyinyi. Wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa uchungu, wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu hawahofu kitu, wanaitafuta haki kule iliko. Wakati sisi Waislamu tunaikimbia haki, tunaogopa kuisema, wao hawataogopa, hawataogopa kusema haki, wanaingia katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, na waomba tuwe tunaangalia leo dunia inakoelekea. Tumekaa misikitini tunazozana, lakini dunia kule inaendaje? Watu wanajifunza nini kuhusu Mwenyezi Mungu? Tazama tukio la Gaza, tukio la Gaza tunaliona sisi kwamba ni tukio moja baya, na kila mtu anakiri kwamba ni baya, lakini tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoligeuza. Watu wanalia Palestine, watu wanakufa, lakini limekuwa ni darsa kwa wasiokuwa Waislamu katika nchi za Ulaya kumjua Mwenyezi Mungu na kuingia katika Uislamu makundi kwa makundi.
Anapoona mama anaandika namba katika maiti ya mtoto wake, huku anasema hasbi Allah, huku anamshukuru Mwenyezi Mungu, anashangaa hawa watu wana imani ya kiasi gani? Anashangaa inakuwaje mtu ana uwezo kuwa na utulivu wa nafsi, kabeba maiti ya mwanawe wa miaka 2, halafu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa lipi? Kwa lipi? Ndio swali la kwanza la kumwingiza katika Uislamu. Sisi tumekalia kugombana misikitini, mashehe zetu wamekalia radi. Hao wanaokuja hawatokuwa kama sisi, wanaingia katika Uislamu kwa kuitafuta haki na kuitangaza haki. Sisi tumekalia ubishi, maulidi bidaa, tumekalia ubishi, leo sio Arafa. Hayo ndio tunayoyaweza, hayo ndio yanayotushughulisha sasa hivi. Lakini sisi katika watu ambao tumeoza, vijana wetu wanahitaji mwongozo, tufanye nini? Vijana wetu waache kuzini kabla ya ndoa. Mashehe zetu badala ya kukaa wafikiri namna gani watawaokoa vijana wa Kiislamu na mabinti wa Kiislamu katika zinaa, wamekalia kubishania mwezi, wamekalia kubishania barazanji, wamekalia ubishi huu na ule usiokuwa na faida katika umma. Tazama leo vijana wangapi wa Kiislamu wamezalisha wanawake nje ya ndoa, alafu wamekuja kuwaoa hao hao. Yaani ndani ya kizazi chake kuna wanaostahiki kurithi na kuna wengine hawastahiki. Tumo humu na haya yanafika, na mambo kama haya hayafanywi na watu wenye imani. Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu pale anapozini na yeye ni muumini. Ina maana anavua imani ndio anaingia katika zinaa. Wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, mwizi haibi pale anapoiba na yeye ni mwenye imani, anavua imani ndio anaiba. Mwenye imani yake hawezi kufanya hayo. Sasa leo hii vijana wangapi wana watoto wa nje ya ndoa? Wangapi vijana wanaishi na mabinti wa Kiislamu wanamwita mke wangu na ndoa hawajafunga? Na baba na mama wa pande zote mbili wapo wanayashuhudia mambo hayo na hawana uchungu. Halafu sisi tuseme tutakuja kuwa sawa na wale ambao ana miaka 40, ana miaka 50, ameingia katika Uislamu hana dhambi hata moja. Tutashindana nao vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika aya nyingine, man yartadid minkum an dinihi, yule ambaye atakayejirudisha nyuma akaiacha akaacha mafundisho ya dini yake, atakayejirudisha nyuma akaacha mafundisho ya Uislamu akaishi maisha anayoyataka yeye, anazini hajali, kachukua binti wa watu kamweka ndani, anamzalisha watoto hajali. Tukishafika hapo, Mwenyezi Mungu anasema ataleta watu, ataleta watu, sayati llahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atawaleta watu yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu anawapenda hao watu kwa sababu hawana madhambi, sio kama sisi. Sisi tumeshachakaa. Yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu anawapenda watu hao, wayuhibbunahu, na wao wanampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuijua ile haki na kuifata. Wanampenda Mwenyezi Mungu mapenzi makubwa sana kuliko sisi. Tunamtaja mdomoni Mwenyezi Mungu na tunamuasi hapo hapo tunapomtaja.
Tunamtaja mdomoni Mwenyezi Mungu, hapo hapo mtu anapanga na mwanamke kwamba tutakutana saa fulani, alafu anasema na inshallah. Haogopi kusema inshallah baadaye tutaonana, na wanapanga kwenda kuzini. Haogopi kusema kumweka Mwenyezi Mungu kwenye zina yake, hatuogopi, inshallah tutaonana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anaanza kuleta watu wake sasa. Yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wao, wayuhibbunahu, na wao wanampenda Mwenyezi Mungu. Tazama, kuna mama wa Kinigeria, sitomtaja jina, lakini yupo mama wa Kinigeria amefungua platform yake katika TikTok kuitafuta haki, bado hajasilimu, kaanza kusilimisha watu, na mashehe wametaka kuzozana wenyewe huko, wanazozana wao kwa wao. Wallahi, amekuja kusilimu kesha tanguliza Waislamu waliosilimu kupitia yeye. Sasa hivi yule mama ni Muislamu na anaifanya kazi ya dawa na watu wanasilimu kwa mamia, na hana hata mwaka mmoja tokea amesilimu, hana, na ni mwanamke, hana hata mwaka mmoja. Leo anasilimisha makundi ya watu wanaingia katika dini ya Allah. Nini kilichomfanya? Alimwangalia Mufti Menk, alikuwa akizungumza kuhusu haki za majirani, haki za majirani. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, unaponunua kitu cha tunu na huna uwezo wa kununua na watoto wa jirani yako wapate, basi ukiingia ndani kifiche, wasikione, usije kuwatamanisha. Na ukifika ndani, kama ni apple, kama ni nini, umemkatia mwanao anakula, mwambie usitoke nalo nje, ili watoto wa jirani wasije kutamani. Jirani hana uwezo. Kama wewe umenunua na huna uwezo wa kununua kwa ajili ya watoto wa jirani yako, basi wazuie wanao wasiingie ndani, wasitoke nje, wakaonekana wanakula kitu cha tunu mbele ya watoto wa jirani, wasije wakatamani. Tazama jinsi maneno aliyoyatoa, anasemaje? Hii ndiyo njia sahihi ya maisha. Uislamu ndiyo njia sahihi ya maisha. Nani katika sisi ana uwezo wa kusema maneno hayo kwa siku japo mara moja, kwamba Uislamu ndiyo njia sahihi ya maisha, Uislamu ni tabia njema? Sisi je, tunaoishi, jirani yako yeye ana hali gani na wewe? Inawezekana jirani hana madhara, hakusikii, hakuoni, lakini unaweza ukafikiri hivyo, kumbe yeye anajua saa ukitoka, anajua ukirudi. Kuna watu ambao jirani anasikia nyumba iko kimya leo mpaka saa 5 kimya, watoto hawachezi, hamna kelele, anajiuliza huyu bwana nafikiri leo hajaenda kazini, kwa sababu simba akiwemo ndani mtoto hafanyi fyu, utafikiri watoto hawapo, wanavyoishi kwa uoga. Sisi Waislamu tunajua nini kuhusu tabia njema? Sisi Waislamu tunajua nini kuhusu haki za jirani? Sisi haya hatutaki kuyafata, lakini ndiyo yanayosababisha wasiokuwa Waislamu wasilimu. Tabia njema, haki za jirani zimemfanya mtu akabadilisha mfumo mzima wa maisha yake. Sisi je, tuliomo ndani ya Uislamu tokea tunazaliwa, tunajua nini kuhusu Uislamu? Ikiwa na mashehe zetu wamekalia raddi juu ya raddi juu ya raddi, sisi Waislamu tunaenda wapi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalila li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. أما بعد، ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu hawa katika Qur'ani, anasema watu hawa wakoje? Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, wanapoyasikia maneno. Tazama hadithi ya Mtume tuliyoizungumzia kuhusu haki za jirani. Tazama Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, wanaposikia yale ambayo Mtume ameteremshiwa, tara, utawaona ayunuhum tafidhu min ad-dam'i, macho yao yanabubujikwa na machozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameyasikia maneno ya haki, mimma arafu min alhaqi, wameyatambua maneno ya haki yaliyoteremshiwa Mtume. Wanafanyaje watu hawa? Yaquluna, wanasema rabbana innana amanna, e Mola wetu, hakika sisi tumeamini. Faktubna maa shahidin, e Mola wetu tuweke miongoni mwa mashahidi. Hawa wameingia katika Uislamu. Sisi tuliomo ndani tokea tunazaliwa, nini tunasema sisi kuhusu Uislamu? Nini tunasema kumwambia Mwenyezi Mungu kuhusu imani zetu? Hakuna, hakuna. Tumeshakuwa tumefubaha, hatuna tena imani, zimelala, hatuna tena harakati, nyoyo zetu hazina machungu na Uislamu tena. Kila mmoja analia na nafsi yake, nafsi nafsi nafsi, utafikiri kiama kimeshasimama. Hadha wasallu wasallim ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allahu tabaraka wa taala bisalati wassalami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وانعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم استخدمنا في دينك وتقبل خدمتنا يا رب العالمين. اللهم استخدمنا في دينك وتقبل خدمتنا يا رب العالمين. اللهم استخدمنا في دينك وتقبل خدمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وبدنا عند البلاء صابرا. اللهم اجعلنا من الصابرين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.